Nditũra itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa Jesũ, nditũra itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe, nditũra itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Nĩwe njĩrĩgĩrĩire, nĩwe njĩrĩgĩrĩire, nĩwe njĩrĩgĩrĩire ngoro-inĩ yakwa Jesũ, nĩwe
Njĩrĩgĩrĩire, nĩwe njĩrĩgĩrĩire, nĩwe njĩrĩgĩrĩire ngoro-inĩ.
Nĩndaiga nĩ wega, nĩ wega
Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai,
nĩ wega, nĩ wega
Ngai ngoro-inĩ yakwa.
Jesũ, nĩ
Wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega Ngai,
nĩ wega, nĩ wega
Ngai ngoro-inĩ.
Thakame
ya Jesũ, thakame ya Jesũ, thakame ya Jesũ ĩtheragia mehia.
Yona hinya wa Saitani
nĩ mũhotane Jesũ, na hinya wa Saitani nĩ mũhotane Jesũ, na hinya wa Saitani nĩ mũhotane Jesũ, arogocwo Mwathani.
Jesũ twatoria nĩ tũkaina
Haleluya,
twatoria nĩ tũkaina
haleluya, twatoria nĩ tũkaina haleluya, arogocwo Mwathani.
Kwĩna hinya,
Hinya, hinya mũnene
Jesũ, kwĩna
hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ.
Jesũ gwĩkwaherwo,
Kuoherwo, kuoherwo kwa mehia
thakame-inĩ
ya Jesũ Kristo,
gwĩkwoherwo,
kuoherwo, kuoherwo kwa mehia thakame-inĩ ya
Jesũ, gwĩkũhonio,
Kũhonio, kũhonio
kũnene
thakame-inĩ
ya Jesũ Kristo, gwĩkũhonio, kũhonio, kũhonio kũnene
thakame-inĩ ya Jesũ.
Ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndakwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda ndwaranage nawe, nĩngwenda ndwaranage nawe, nĩngwenda ndwaranage nawe, ngoro yakwa ĩkene. Ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene. Ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke,
ngoro yakwa ĩkene.
Jesũ mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra hingĩre Mwathani wakwa ona ingĩ mamũtiga ngũkũrũmĩrĩra.
Ngũrũmagĩrĩre weyoha mũrata wa Jesũ, na wĩhumbe wĩtĩkio, ndũrĩ ũrakinya igũrũ kwa Ngai wĩrĩgagĩrĩra. Nĩngũkũrũmĩrĩra
Tuangalie neno lake, tujifunze kutoka kwake ili tuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza na tuishi ni maisha ambayo ni ya watu wako na ufahamu wa Mungu na yale anafanya na yale mazuri ametukusudia, yale mazuri ametupangia. Lakini mazuri ya Mungu tutayapokea tu katika utiifu wetu na uaminifu wetu kwa neno lake na kwa ushuhuda wake. Siku ya leo tunamaliza ule mfululizo tulikuwa nao wa masomo kuhusu Yesu akitangaza, akikiri, akiendesha, akiwasilisha, na leo tunaona akinunua Agano Jipya. Si kusema tu alisema itatokea na ikatokea, lakini leo tunaona ya kwamba pia alinunua, kwa sababu kwa maandiko tunaambiwa alinunua kwa damu yake mwenyewe. Kuna mambo matano ambayo tutaangalia. Jambo la kwanza ni katika Yohana 11:46 mpaka 53. Lakini washiko Yohana hiyo 11 utatusomea 47 mpaka 51. Ndio inaeleza hapo ambapo tunaona mshtuko. Kuna jambo tunajifunza linaitwa mshtuko. Tutaona mshtuko ni nini hapo katika maandiko. Umefika hapo?
Tuachane na 40. Wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na WaRumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa,
Kayafa
aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo. Tuendelee.
53, Umefika 51.
Eh? Eh.
Asante. Hapa tunaona hilo jambo linaitwa mshtuko, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba neno likawafikia Mafarisayo, likawafikia makuhani ya kwamba Yesu anafanya ishara. Hao walikuwa tu wanaendelea na dini yao kufundisha, lakini Yesu akakuja na akakuwa ana utofauti katika vile ambavyo anahubiri, vile ambavyo anafundisha, na zaidi hata katika ishara zake. Alikuwa na ishara nyingi. Si hata leo tumeimba ati ya kwamba aliponya watu, ati hata akamfufua Lazaro wa Bethania. Yaani alikuwa katika yale ambayo amefanya, alikuwa na mambo yanafuatana, ana ushuhuda wa kutosha. Wakasema sasa wamekutana kwa sababu sasa amekuwa ni tisho kwao. Wakasema sasa huyu mtu tufanye naye nini? Kwa sababu huyu mtu akiendelea hivyo watu wote watamfuata.
na watamfanya awe mfalme. Si hata nyinyi mngetaka mfalme kama huyo? Si hospitali zote zinafungwa? Eh? Chakula mnapata. Ati mkienda tu mumsikilize. Si hapa si uenda kusikiliza kama ni gavana akiwa na mkutano ama chifu. Tukienda mkutano wa chifu tunatoka na nini? Na kunywa soda na mikate kwa chifu.
Hapana, kwa chifu hakuna.
Hakuna. Basi sasa hao wakaona huyu tuko na tatizo, huyu watamfanya mfalme. Na wakimfanya mfalme ni nini? Ni vita. Kwa nini? Herode ndiye alikuwa mfalme, si ndio? Lakini alikuwa kibaraka, yeye anafanya vile WaRumi wanamwambia. Hata mtu hangesema itakuwa hivi. Ndio unaona hata Yesu anapelekwa kwa Herode, Herode anasema acha akafanyiwe kesi na Pilato, kwa sababu Pilato ndiye alikuwa gavana. Na tunaambiwa, ndio tunakuja neno hilo la mshtuko. Si wanaongea hivyo? Kuna bwana mmoja alikuwa hapo anaitwa Kayafa, na Kayafa ndiye alikuwa kuhani mkuu mwaka huo. Kuhani huyu akawaambia, nyinyi hamjui ni nini mnaongea. Nyinyi mnaongea mambo ya Yesu itakuwa hivi, hapana, hamjui. Lazima mtu, ni afadhali mtu mmoja kufe taifa lipone. Na tunaambiwa si yeye aliamua ataongea hivyo. Ni kama mimi sasa vile naongea hapa, nianze tu kuongea kitu ambacho sijapanga, kije tu ndio mshtuko tu, mshtukie sasa naongea kitu tofauti. Akawaambia, na tunaambiwa katika yeye kuwaambia akakuwa anatabiri ya kwamba Yesu Kristo atakufa kwa ajili ya taifa, atakufa kwa ajili ya watu. Si kitu alikuwa amepanga, hapana, ni kitu tu alijikuta anasema. Kama leo nimepanga yale ningetaka kuambia, lakini naweza labda nitoke tu mara moja, nimeshikwa na Roho ameniongoza niongee, ama niwape utawe, nitabiri ya kwamba ikifika kesho mambo fulani fulani yatatokea. Hiyo si kitu nimepanga, nitoka nyumbani sikuwa najua, na hivyo ndivyo ilikuwa na Kayafa. Kayafa alikuwa kuhani na akaongea sasa kama kuhani mkuu, lakini ni maneno ambayo sio yake, ni maneno amepewa. Ikakuwa ni mshtuko tu, na akaongea bila kufikiria, bila kupanga, na akasema Yesu Kristo inapaswa afe. Na tunaambiwa kwamba kuanzia wakati huo wakaanza mipango ya vile watamtega. Na ni ajabu Kayafa anaongea hivyo bila yeye kutambua, lakini bado anaendelea na kumtega bila kuelewa ya kwamba ni Mungu ameongea ndani yake. Na huyu mtu hana hatia, lakini amekuja atolewe dhabihu kwa ajili ya dhambi. Tunaona nini hapo? Yesu atakufa kwa ajili ya watu. Na ndio hata siku ya leo tunasema Yesu alikuja kufa na alikufa. Nakumbuka nilipokuwa Makatoliki tulikuwa tunasema kanuni ya imani, Yesu alikuja, Yesu alikufa na Yesu atarudi tena. Si ni kweli? Hiyo ndio kanuni ya imani yetu. Hata sisi, hata kama hatusemi hapa kanisani, tunajua hivyo. Si ndio tunaambia watu Yesu alikuja, Yesu na alikufa kwa ajili ya dhambi, na Yesu atarudi tena. Kwa hivyo tunangoja siku ya kurudi. Tukiwa hapa sasa, tumungoje na tuishi maisha ambayo yanafaa. Funzo ni nini? Kayafa ananikumbusha ama anatukumbusha punda fulani. Hatujui punda aliitwa nini? Nani? Hawa punda wenyu wana majina. Basi huyo kuna punda alikuwa wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Balaamu. Aliongea akaongelesha Balaamu, si ndio? Na Balaamu Kuelewa ni nini kinaendelea, ama akakuwa ni kama amezubaa, kwa sababu punda anamuongelesha na yeye anaanza kufanya nini? Kujibishana. Si alianza kupiga punda kwa sababu punda ameenda njiani, amekataa safari. Balaamu anampiga punda. Hey, punda akamwambia namna gani wewe? Eh? Balaamu akamwambia punda, wewe hata kama ningekuwa na upanga ningefanya nini? Ningekuua. Akasahau. Kumbe Balaamu alipo nini? Akaona malaika wa Mungu ana upanga mkononi. Yaani Balaamu siku yake ya mwisho imefika, lakini Mungu akamsaidia asikufe wakati huo. Akatuma malaika, lakini saa hiyo hiyo tena Mungu kwa sababu ni wa huruma akampa nafasi. Kwa hivyo Kayafa na yeye amepewa nafasi, lakini anaendelea kupanga uovu baada ya kufikiri ya kwamba kama ni hivyo, Mungu unataka tufanye nini? Na wangeambiwa wafanye nini? Wamwamini. Kwa sababu hata kama WaRumi wangemshika na wamuue kwa kuwa amekuwa mfalme. Yesu mwenyewe alipozungumza na Pilato alimwambia, mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu si wa hapa. Kwa hivyo hata kama angeshikwa na uawe na Pilato kwa sababu ya kuasi na kujiita mfalme, hiyo bado ingelipa deni zetu, kwa sababu alikuwa anasema nini? Anasema ukweli ya kwamba vile tulisoma katika Isaya 53 ya kwamba katika mawazo yake, katika moyo wake hakukuwa na udhalimu wowote, hakukuwa na dhambi yoyote, hata mdomo wake haukusema uongo. Basi hebu tumuone Bwana Mungu kama mwenye uwezo wote na UwepoKote, ya kwamba Mungu daima anabaki na uwezo wote, anaweza akafanya hata adui wako aongee. Si huyu ni adui wa Yesu, lakini anaongea mambo ya Yesu, ile Yesu amekuja mwenyewe angesema. Si hata yeye alikuwa amesema ya kwamba amekuja kutoa uhai wake. Kwa hivyo huyu haoni, lakini sisi tunaambiwa tuone Yesu na tuone Bwana Mungu katika maisha yetu akiwa uwezo wote na UwepoKote, hakuna mahali hayuko. Kwa hivyo hata wakati tuko mahali pale tunaona tuko peke yetu, tunaona tumeshindwa, tumeona tumesongwa, tushikilie kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Hivyo si ndivyo Daudi alisema, Mungu yule aliniokoa. Hata hili jitu, huyu mtu anaitwa Goliath, nitamgonga, nitamwangusha, vile niliangusha simba, vile niliangusha dubu. Bwana asifiwe. Amen. Jambo la pili iko katika Marko, katika Mathayo, Luka, Yohana. Hukumu. Yesu akihukumiwa. Sasa amekuja, tumesema saa hii amekuja kufanya nini? AnaNunua. Sasa amekuja kununua Agano Jipya. Si tuliyosema vile alikuja kutangaza, akakuja akakiri, AkaEndesha, hata akawasilisha. Sasa amekuja kununua, na kununua tumeona hapo Kayafa amesema huyu mtu atakufa kwa sababu ya watu. Sasa akikufa kwa sababu ya watu, si amewanunua? Amenunua adhabu yao, amelipia adhabu yao. Lazima tuone Bwana Yesu kama mwenye uweza wote na UwepoKote. Tukiona hivyo, sasa tunaingia ya pili, kuona akihukumiwa. Na hiyo iko tutasoma Mathayo 27 na huko hapo washiko Mathayo 27, 17 na 18. Tuone hukumu ya Yesu vile ilikuwa. Anahukumiwa kifo.
27:11.
17 na 18.
17.
27, 17 na 18.
Basi walipokutanyika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi, yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda.
Husuda. Husuda ni fitina, husuda ni wivu, kwa sababu ya wivu ndio. Alafu tusomee 24 na 25 hapo hapo.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote bila ghasia anazidi tu, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe. 25. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe.
Sasa ni hukumu. Si umeenda mahakamani ama umesikia mahakamani vile kunakuwa. Ushahidi unatolewa, mtu anajitetea, na Yesu hakujitetea. Si tunaambiwa alikuwa anaulizwa maswali amenyamaza. Wakati aliulizwa kama yeye ni mfalme akasema ndio mimi ni mfalme. Yaani ni kama amekiri. Wao anasema amesema ni mfalme, anasema mimi ni mfalme. Lakini anafafanua ufalme wake. Kwa njia nyingine anasema ndio, kama ni kuhusu mimi kusema ni mfalme, nilisema hivyo na mimi ni mfalme. Ni kama huyu anaitwa Gibson yuko mahakamani. Ni shahidi. Mimi nimesimama hapo. Anasema huyu ni mwizi, aliiba mbuzi wangu wawili. Na mimi niseme mbuzi wawili ndio niliiba. Si nimekubali makosa? Yesu akakubali makosa. Kama ni kuwa mfalme, mimi ni mfalme. Lakini ufalme kuna wale wanasikiliza sauti yangu. Sauti yangu ni ya ukweli. Pilato akauliza ukweli ni nini? Lakini hakungoja jibu, angeambiwa. Kwa sababu saa hiyo anakabiliana na kweli yenyewe. Kweli mwenyewe, si yenyewe, kweli mwenyewe. Angemwambia ukweli ni nini? Lakini tunaambiwa mara moja aliposema uliza swali alienda bila kungoja jibu. Vile wanasema kimeumana. Watu wametoa fujo. Huyu mtu lazima asulubishwe. Akaona sasa ghasia huenda itokee. Na si mnajua ghasia ikitokea hasara inakuwa kubwa. Tuseme kama hao watu wote wanataka huyo mtu na wanataka kumchukua kwa nguvu, wanasema asulubiwe, asulubiwe. Lazima. Tunaambiwa kwamba Pilato akaona ghasia inazidi kuzidi, afadhali atulize mambo. Kwa sababu kama wangetoa ghasia, si wangekutana na jeshi la Rumi. Badala ya huyo mtu mmoja wangekufa watu wengi, si ndio? Si mmeona wakati polisi wameachiliwa kwa watu na watu wametoa ghasia, hasara zinakuwa kubwa. Sasa ikakuwa hivyo, na ndio tunaambiwa yeye akatoa hukumu akasema sawa, mchukueni. Lakini kwanza Baraba akafunguliwa. Tunaambiwa Yesu akachukuliwa akapigwa mijeledi. Tunaambiwa Herode Pilato akampiga, lakini ni askari walimpiga. Baadaye akasema mchukueni sasa mwende mumsulubishe. Na tunaambiwa alimchukua Wakamvisha nguo la zambarau, wakampa mti ashike, ati ni mfalme, ile fimbo. Unakumbuka fimbo ya Nyayo? Ile alikuwa anashika. Sasa kama Jomo Kenyatta alikuwa na mkwaju wake, si ndio? Akitembea nao. Sasa naye haya, huyu akapewa fimbo yake, akaambiwa sasa ni mfalme. Wakaanza kumsujudu, lakini ni kumdhihaki, wanamchekelea kwa sababu hata makofi walimpiga, lakini wakampeleka mpaka mahali panaitwa Golgotha. Na hiyo ni asubuhi sasa, mambo yanatendeka saa asubuhi, na tunaambiwa kwamba kama saa 3 hivi ndivyo alisulubiwa. Wakachukua nguo zake wakagawana, hii akatolewa yale ya zambarau, akatolewa mavazi yake, kwa sababu mtu akisulubiwa Kirumi alikuwa anasulubiwa akiwa uchi. Sasa akawekwa akiwa uchi msalabani, akasulubiwa. Na tunaambiwa kulikuwa wezi wawili walisulubiwa pamoja naye. Baada ya kumsulubisha, askari wakakaa chini wangoje akufe. Sasa tunaona nini hapo? Kabla tuone, tunaambiwa ya kwamba hata wakampa kinywaji ya kunywe, divai ya kinywaji cha kumburudisha. Tunaambiwa alipoonja hakukinywa, akakataa kunywa, akakaa hapo. Na askari wamelinda zamu. Tunasoma nini? Tunasoma hapo, funzo ni hili: Yesu anasulubiwa mwenye haki kwa niaba ya wakosaji. Ye hana hatia, hana makosa, hakuna kitu ataambiwa alisema uongo, aliiba. Lakini mimi ni mimi nimeiba, si ndio? Mimi ni mimi nimesema uongo, mimi ni mimi nimeua, nimefanya kila aina ya dhambi, yote ikakuwa yuko hapo kunilipia. Kwa hiyo tunamuona Yesu anasulubiwa mwenye haki kwa niaba ya wakosaji. Na sisi ndio tulikuwa tumekosa, lakini Mungu kwa sababu ni wa haki akakubali Yesu Kristo, akamtoa Yesu Kristo aje atulipie. Yaani dhambi zetu sasa hatulipii dhambi. Vile katika Agano la Kale watu walikuwa wanalipia. Ukifanya dhambi unapeleka ndama, utapeleka kondoo, eh? Utapeleka, kuna wakati wanachukua mbuzi, wanamtwika ati dhambi zote, wanampiga anaenda nyikani. Amebeba nini? Dhambi. Sasa hiyo imepita. Damu hiyo ya wanyama imemchosha Mungu. Sasa ndio Yesu Kristo anahukumiwa. Basi tunaambiwa aje? Yesu Kristo alilipa deni ambalo hakuwa nalo. Ni kama we dukani uko na deni mahali ama benki, eh? Uniambie Gibson, uniambie niko na 2,000 nimeshindwa kulipa, nikwambie nipe account number, si ndio? Niende niseme nimekuja kulipa deni ya huyu mtu. Wanihesabie, waniambie ndio hiyo, lipa pesa hizi. Nilipe. Sasa ukienda benki hawezi wakakudai hawatakudai deni tena. Na mimi hiyo deni ambayo ilikuwa yangu ama tuliwiwa, hatungeweza kuilipa. Yeye akakuja akatulipia deni. Na ndio tuna wimbo tulikuwa tunaimba ya kwamba kombolewa, nimekombolewa na Yesu. Yaani nimekombolewa, nimelipiwa, sina deni. Yesu akahukumiwa kwa sababu yetu, akachukua makosa yetu na akasulubiwa kwa sababu yetu. Amen.
Amen.
Ya tatu, tunaona kitu kinaitwa faraja. Faraja tunaona katika Mathayo 27, 38, Marko 15, Luka, Yohana.
Hebu tu tusome Luka kwanza 23:42 mpaka 43, mistari miwili tu. Luka 23:42 na 43. Maandiko yanatuambia nini? Faraja. Tunaelewa washiko? Faraja ni wakati mtu amehuzunika, mtu ana mzigo, unakuja unamtuliza. Unamshika bega, unamwambia usijali, Mungu yuko, anatulia, si ndio? Ndio hiyo kutuliza, kufariji.
Luka 23
Luka 27.
7.
23, pole, 23, 42 na 43.
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin, nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Peponi.
Pembeni ndio tunaambiwa ya kwamba Yesu aliposulubishwa, amesulubishwa na wezi wawili, na katika na nabii Isaya alikuwa amemuona. Alipoangalia akaona Masihi akipigwa, akisulubishwa, akiwa akihesabiwa na wakosaji. Sasa amesulubishwa na wakosaji. Tunaambiwa upande wa kushoto mmoja, upande wa kulia mwingine. Yeye Yesu yuko katikati. Na tunaambiwa waliposulubishwa walikuwa wanamdhihaki hao wakosaji wawili, hao wezi wawili. Wanamwambia, wewe unasema ni mfalme, unasema ni mwana wa Mungu, si ushuke hapo, hata sisi ufanye nini? Utushukishe twende, si ndio? Kwa sababu kama ni mwana wa Mungu, si ana nguvu za Mungu? Basi jitoe hapo na sisi twende. Lakini tunaambiwa kulipoelekea katika injili moja, mkisoma hizo injili zote mtaona tunaambiwa kwamba wakati Yesu aliposema anaona kiu, ndiyo huyo bwana moja na analia, si alilia. Hiyo ndio huyo bwana moja akaona kweli huyu si mkosaji kama sisi. Tukisoma tutaona. Lakini hapa tunaona Yesu akiangalia huyu bwana akimwangalia Yesu akamwambia, Yesu, Bwana Yesu, yani anamkukiri kama Bwana. Bwana Yesu, ukifika katika ufalme wako unikumbuke. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, unikumbuke Bwana, Bwana unikumbuke. Ati Bwana unikumbuke katika ufalme wako. Na tunaambiwa Yesu akamwambia na kuhakikishia ya kwamba leo mimi na wewe tutakuwa peponi ama tutakuwa paradiso. Peponi ni huko kule pepo zile ulimwengu. Pepo, si tunajua maana ya pepo, ni ulimwengu wa roho. Ati leo tutakuwa na wewe huko, lakini Yesu jina lile alitumia alisema paradiso. Paradiso si peponi tu, ni katika uwepo wa Mungu, mahali pazuri. Tukisema ati nyumba ni kama paradiso, tunasema aje? Tunasema uzuri wake, iko na kila kitu. Basi Yesu akamwambia, mimi na wewe tutakuwa pamoja na kuhakikishia tutakuwa pamoja paradiso. Akamfariji.
Akamtuliza. Sasa unaumia, lakini leo tutakuwa na wewe wapi? Paradiso. Na tunaambiwa hata huyo hao wezi hawakufa kama Yesu, walikufa baada ya Yesu. Kwa hivyo alikaa kwa msalaba muda mrefu, kwa sababu alipoenda kuvunja miguu ndio akufe, walikuta Yesu tayari amekufa. Lakini wale wengine ilibidi wapigwe na sijui walipigwa na miti wakakufa. Katika Yohana Washiko 19:18, Yohana 19, uko hapo?
Na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku.
Hiyo ni Yohana 19 mstari wa 18.
19.
Mstari wa 18. Yohana 19 mstari wa 18.
Naye Pilato akaandika anwani.
Hiyo ndio 18. Okay. Haya. 18 ndio tunataka. 19.
Kisha huko ndio hiyo.
Wewe si mimi sijui, ni wewe uko na Biblia. Kuna maneno fulani nataka tushike.
Niko 19.
Yohana 19:18 inasemaje?
Yohana 19:18. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, pamoja mmoja huku na mmoja huku.
Haya. Sawa basi. Soma 25 mpaka 27. Hiyo tu 19.
25.
25 mpaka 27.
Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." 27. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Ndio, sasa tunaona Yesu Kristo amesulubishwa, na si tushaona vile alisulubishwa mtini, Na amepigwa, amejeruhiwa, amechoka, amebebwa, amebeba msalaba, ametubebeshwa msalaba. Kwa hivyo amechoka, Na ana maumivu, na sio maumivu tu ya mwili, hata nafsi yake ina maumivu, kwa sababu sasa anahisi ama amebeba mzigo wa dhambi za dunia yote. Na akiwa katika hiyo hali, ndio tunaambiwa kwamba mwizi ameongea naye na akamuhakikishia tutakuwa na wewe. Lakini pia msalabani anaona mama yake, anaona akiwa na dada yake, dada ya mama yake, hadi shangazi wa Yesu. Anamuona Maria mke wa Klopa, anaona Mariamu yule aliyeitwa Magdalene, wote wako hapo, na akaona mwanafunzi wa Yesu aliyempenda. Umeona katika msalaba ni watu wangapi wako? Watu wachache sana, si ndio? Lakini alipoona mama yake, tunaambiwa akamwambia, mama, tazama mwanao. Na akamwambia Yohana, na we Yohana, tazama mama yako. Anamtuliza mama yake ya kwamba hata kama ninakufa usijali, Kuna mtu ambaye utaegemea, kuna mtu ambaye Kuwa na ushirika, mtu ambaye atakutunza. Na tunaambiwa kwamba siku hiyo Mariamu hakurudi kwake, alienda kwa huyo Yohana, akakuwa sasa anamtunza, wanaishi pamoja kutoka siku hiyo. We fikiri kama we jiweke kwa msalaba, una maumivu mengi, hata wacha msalaba, wakati ambapo umeumwa, labda ni homa kali, labda ni malaria kama ile nilikuwa nayo, eh? Ama ni ugonjwa fulani, una maumivu, eh? Alafu uone mtu mwingine anaumia, utaweza hata kumpa pole? Si wewe unajiona umeumia kabisa, lakini hivyo funzo ni hili, tunaona mchungaji mwema hata katika uchungu mkubwa anafariji kondoo wake. Mama yake alikuwa kondoo wake, sio? Alikuja kwa sababu ya mama yake, alikuja kwa sababu ya hao mama wengine, alikuja kwa sababu ya wanafunzi, alikuja kwa sababu ya watu wote. Kwa hivyo akakuwa na wakati wa kufariji. Sasa tunaonaje? Yesu uko thabiti. Ati tunzaji wa Yesu uko thabiti. Yesu yuko pamoja na sisi. Hata wakati tunaona tumeshindwa, mambo yamekwisha, tunahakikishiwa Yesu bado ni mchungaji mwema, bado yuko pamoja nasi. Hata kama maombi yetu hayajajibiwa, yeye bado anatutunza. Na mpaka hata hapo ambapo tunasikia tumesongwa kabisa, hatuna njia yoyote ya kutoka, Yesu yuko hapo na hajashindwa, yeye bado anatutunza. Amen. Tuone sasa ya nne, upweke. Tunajua maana ya upweke, kuwa pa mtu kuwa peke yake, eh? Ni Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Tusome Mathayo 27, 46 na 48. Mathayo 27, 46 na 48. Asahau kondoo wale wako. Na hapa sasa tunaona upweke wake. Mathayo 27, 46 mpaka 48. Tunaona nini?
9. Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha.
Sasa tunaona upweke. Yaani sasa Yesu yuko msalabani, dhambi zote amebeba, huzuni yote amebeba, masikitiko yote amebeba yetu. Si umesikitika wakati mmoja, umekuwa na huzuni wakati mmoja, eh? Umekasirika wakati mmoja, si ndio? Hayo yote mabaya ambayo umepitia yako juu yake. Na akiwa juu yake tunaambiwa ndio akasema, Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kwa nini Mungu Yesu akasikia Mungu amemwacha, akahisi Mungu hayuko? Ni ule uzito wa dhambi. Na sasa dhambi ikiwa juu yake, hakuna jinsi Mungu angekuwa pamoja naye. Si ya kwamba amemwacha, lakini akasikia yuko peke yake kabisa. Kwa sababu ya hiyo ndio tunasema ni wakati wa upweke. Tunaambiwa wakaanza kusema wengine, hey, Eloi Eloi, wengine wanasema anaita Elia.
Lakini tunaambiwa kuna mmoja aliposikia hivyo alikimbia akachukua, inaitwa sifongo, ni kama sponge kwa Kiingereza, akatumbukiza kwenye divai, akaweka mti mrefu, akampa, akakunywa. Na ndio tunaambiwa kwamba alinyweshwa divai ambayo ilikuwa imechanganywa na nyongo, ilikuwa kali sana, lakini akakunywa. Sijui umewahi kunywa dawa moja kali sana. Mimi niliambiliwa dawa ya tatizo ambalo nilikuwa nalo, nikaambiwa nichukue, si mnajua hii majani ya sungura yanaitwa mudhunga, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini eh? Na mshege wadana akaniletea, nikachemsha, nikujaribu kunywa nikashindwa kunywa, ilikuwa kali sana, nikaongeza maji. Yesu hakusema ongezewe maji, yeye alikunywa. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kulipa. Sisi tunasema ati ukiona Wainga umwambie deni yetu ilifanya nini? Ililipwa. Si tunaimba hivyo? Ndahujoke Wainga, si ndio? Sasa kuna watu walikuwa wanaongeza ati hata ukimuona umwambie huko kwake sitafanya nini? Sitarudi. Wamuona mwire ndigacoka, umwambie, ukimuona mwambie sitarudi. Ni nini? Ndio Yesu hapo analipia. Amepewa divai, na divai yenyewe si ile divai imetoka tu kutengenezwa, ilikuwa divai imechacha. Ni chachu, na juu yake imeongezwa nyongo. Sasa hiyo ndio anaambiwa kunywe. Akakunywa, akameza, akakubali ya kwamba lazima nilipe deni yote, nilipe malipo kamili. Akatulipia. Funzo ni kwamba Yesu yuko katika hali yake ya chini kabisa. Tunamuona sasa, si yule Yesu wa miujiza. Si alikuwa Yesu wa miujiza? Anakuambia imani yako imekuponya. Anaambia wakoma, endeni mjionyeshe. Yesu huyo sasa, huyu ni Yesu sasa ameshindwa, yuko chini kwa sababu amejinyenyekeza alipe deni ambayo iko. Lakini somo ni hili, ni deni ni dhambi zetu alikuwa amebeba, na akiwa amebeba hivyo ndio akakuwa katika hiyo hali ya upweke. Hata uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu ule alikuwa anashiriki ukakuwa sasa hauko, kwa sababu sasa katika huo mwili ambao alikuwa amechukua wa mwanadamu ameutwika mzigo wa dhambi. Amen.
Amen.
Tukimalizia tunaona Yesu akijisalimisha, yani Yesu akikubali sasa kuisha. Kujisalimisha si ni kukubali umewezwa, Nilisoma mahali ati ukichengwa ufanye nini? Ukichengwa ufanye nini? Ukubali, si ndio? Watu wengine katika mpira akichengwa anakataa. Bado anatupa miguu na kumbe sasa mpira hauko nao, anagonga mtu mguu, si ndio? Yesu hakuwa hivyo, yeye alikubali. Na hiyo ndio tunaona kujisalimisha. Alikubali kulipa deni yote na akakubali kukaa mpaka ionekane na iwezekane na afanye kazi ile alikuja kufanya. Hebu tusome Luka 23:46. Luka 23:46 mpaka 47.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, Alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Ndio. Hebu tusome Yohana 19:30. Yaani sasa amesema kwa Mungu, sasa kwako natoa nini? Roho yangu.
19.
Yohana 19:30.
Alipokwisha kuipokea ile riziki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Ndio. Sasa tunaona akimaliza deni kabisa. Silikuwa kifo kile Kayafa alikuwa amesema kitatokea. Alikuwa ametabiri. Sasa tunamuona Yesu yuko msalabani, ameshikwa na kiu, anaomba kitu cha kunywa kwa sababu alisema anaona kiu. Na aliposema anaona kiu, papo hapo ndipo aliletewa maji anywe, ama kinywaji, si maji, na ndio akaletewa hiyo divai. Ilikuwa imechanganywa na ziki, ilikuwa kali, lakini akaikunywa. Na alipokunywa tunaambiwa ya kwamba akasema, E Mungu, ama sijui kama alisema imekwisha kwanza, nafikiri alisema imekwisha kwanza, Akasema imekwisha, ndio akamaliza akisema, E Bwana Mungu, kwa roho yako mi naikabidhi roho yangu, nafsi yangu kwako najikabidhi. Kwa hivyo Yesu mpaka dakika ya mwisho ni mwaminifu kulipa deni. Akasema imekwisha. Ni nini hiyo alikuwa anasema imekwisha? Ile ilikuwa imekwisha ni hiyo deni ya dhambi. Deni imekwisha, amelipa. Nini ilikuwa imekwisha? Ile ilikuwa imekwisha ni agano la kale. Kwa nini ile agano la kale limekwisha? Kwa sababu sasa agano jipya limekuja, lile alikuwa amesema katika damu yake. Si damu amemwaga tayari? Bashiko, si amemwaga damu? Kwa hivyo amelipa, akasema imekwisha. Alafu ndio akasema, Baba, kwa mikono yako na ikabidhi roho yangu. Yaani akajitoa arudi kule alipokuwa ametoka. Na tunaambiwa haya mambo yakitendeka, sio tu hapo yalikuwa yanatendeka. Saa 3, na tukaambiwa kuanzia saa 3 mpaka saa 9 hiyo nchi yote ikajaa giza, giza kubwa. Na wakati wa saa 9, wakati giza inakwisha, ndipo sasa yuko tayari kufa, na hapo ndipo anakufia. Na tunaambiwa alipofanya hivyo, lile pazia lilikuwa kwenye hekalu Yerusalemu, kwenye hekalu likapasuliwa kutoka juu mpaka chini. Mtu mmoja akasema ni Mungu mwenyewe alikuja akalipasua kutoka juu hivyo, akalipasua. Kusema nini? Sasa hakuna kuhani tena, sasa hakuna dhabihu tena zitapelekwa huko na kuchomwa huko ndani. Sasa hiyo imekwisha. Na ndipo akasema imekwisha, deni imekwisha. Kwa hivyo sasa narudi kule. Lakini sisi tukifika kufa tunapigana, si ndio? Hutaki kufa, unasema hapana. Lakini Yesu yeye alijua kazi yake amefanya vizuri na wakati wake ulifika. Kazi ile alikuwa amepewa ameimaliza. Kwa hivyo yeye kwake hana tatizo, anasema kwa mikono yako Naikabidhi nafsi yangu. Na tunaambiwa hapo akakufa. Hayo ndiyo maneno yake ya mwisho. Akiwa msalabani pia alisema wasamehe. Pia alisema naona kiu, si ndio? Pia aliongea na ule mwizi. Pia aliongea na mama yake na Yohana. Lakini kumalizia ni kusema ya kwamba imekwisha. Yaani maisha yake yamekwisha hapa duniani. Kikomo kile alikuwa amechukua kama mwanadamu kimekwisha. Sasa amelipa deni yote. Sasa anarudi kwa Mungu. Kwa hivyo yale yote tunakabiliana nayo ndiyo tunafundishwa hapa ya kwamba Yesu analipa kikamilifu uhuru wa binadamu kutoka adhabu ya dhambi. Sasa mwanadamu hawezi akahukumiwa dhambi na Mungu kwa sababu ya Yesu. Yule atahukumiwa ni yule amekataa ujumbe wa Yesu Kristo. Sasa sisi na sisi si tumeokoka? Si basi tuwe waaminifu kabisa kama Yesu mpaka dakika ya mwisho, ili wakati ukija sisi kuondoka, hatuna mambo tunafikiri, kama ningeongezwa kidogo ningefanya, kama ningeongezwa miaka 5. Wewe fikiri kazi ile ambayo tumepewa kila mtu. Si kazi ya Mungu ni mingi, na utakuta watu wengi hawafanyi na wako kanisani. Watu wakiambiwa tunaenda hivi, kuna siku ya ushirika hawako. Jumapili wengine wanakuja wakati wanataka, lakini akipatwa na shughuli nyingine hayuko. Sasa Yesu yeye mwenyewe mfano wake ni ya kwamba ilipofika mwisho wa safari yake alisema imekwisha, na akajikabidhi roho yake mikononi mwa Mungu. Hebu tuwe hivyo ya kwamba tunafanya bora tuwezavyo ili kitu kama kifo hakitutishi. Tunajua kifo kikija tumefanya ile tulikuwa tumehitajika kufanya, kazi yetu tumemaliza. Yeye akasema imekwisha. Hata sisi tukifika wakati kama huu tuseme imekwisha. Amen. Mungu awabariki.